Leo tutakuwa na maombi ya mvua nzito, mvua nyingi kwa taifa la Marekani. Taifa la Marekani ni kubwa, ina watu milioni 300. Wakisema wameishiwa maji, lazima tuombe mvua nyingi. Hapa tulisikia kwamba ng'ombe anakunywa lita 45. Sasa kule wanahitaji maji mengi ya wanyama wao na kila kitu. Naanza kusoma Good News for All Ministry Press Release tarehe 21 Disemba 2022. Maombi maalum ya kuombea mvua kwa taifa la Marekani. Ndugu waandishi wa habari, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Naomba nichukue nafasi hii kumpongeza rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuungana na viongozi wenzake Afrika kuhudhuria na kushiriki mkutano wa Afrika na nchi ya Marekani. Ni imani yetu kuwa mazungumzo na makubaliano yaliyotokana na mkutano huo yataongeza fursa za kiuchumi, kijamii na maendeleo zaidi kwa nchi yetu. Tulitoa siku 7 ili kuandaa viongozi wa taifa la Marekani kuweza kukabiliana na matokeo ya mvua kubwa zinazotarajiwa kunyesha baada ya maombi haya. Pia wakati ule Mheshimiwa Rais wetu alikuwepo kule Marekani. Hivyo mvua hizo zingeweza kukwamisha baadhi ya shughuli zake pamoja na viongozi wenzake wa Afrika waliokuwa wakiendesha mkutano ule na rais wa Marekani. Ndugu waandishi, ikumbukwe kuwa enzi za uongozi wa baba wa taifa Mwalimu Nyerere, taifa letu liliwahi kukumbwa na uhaba mkubwa wa chakula kiasi kwamba alikwenda Marekani kuomba msaada wa chakula na taifa liliweza kutusaidia unga wa njano ambao ulikuwa unaitwa Yanga, ambao ulikuwa ukitumika kulishia wanyama, lakini hata hivyo ulitufaa na tukaweza kuondokana na janga la njaa. Na wakati huo sasa taifa hilo linakumbana na hali mbaya. Kwa sasa hilo taifa linakumbana na hali mbaya ya ukame, na ni haki kwetu kurudisha shukrani kwa kuwaombea kupata mvua. Tunaamini pia kuwa ni wakati ambapo Mungu amefungua mlango ili taifa kubwa la Marekani liweze kuhitaji msaada toka Tanzania. Nao ni maombi haya maalum ya kupata mvua nyingi sana kutoka kwa waombaji wa Kitanzania. Hivyo tunaamini kupitia jambo hili Mungu atafungua mahusiano makubwa kati ya Tanzania na Marekani na kulifanya taifa letu kujulikana ulimwenguni. Kama tulivyosema awali ni kwamba mito mingi, mabwawa na maji ya ardhi ya Marekani yamekauka au kushuka kiwango chake kwa kiasi kikubwa, jambo ambalo linahitaji msaada wa Mungu. Sasa nataka kuomba kwa ajili ya haya maji. Hii maji ya kwanza ni ya Pacific Ocean, Atlantic Ocean,
Nataka tuone ile, isogeze mbele hapo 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 hapo.
alafu nipe nyingine tena Indian Ocean, naomba na msitu wa Amazon. Huu ni msitu wa Amazon. Kwa hiyo tunaomba mvua kutoka hapa Atlantic, tunaomba kutoka hii Atlantic, tunaomba kutoka Pacific, tunaomba kutoka maeneo yote bahari ya Hindi. Hii mvua yote tunaipeleka Marekani. Kwa hiyo tunaweka maji yetu, kila kitu chetu ni cha uwazi, hatuna mambo ya ujanja ujanja. Tunayaombea kwanza haya maji kuyatoa katika hali ya kawaida na kuyafanya mvua. Baba, katika jina la Yesu tunaombea maji haya, tunayabadilisha kutoka hali ya kawaida na kuyafanya kuwa matakatifu. Baba, tunabadilisha kutoka vitu vya kiwandani, mikono ya wanadamu inaondoka katika eneo hili Baba, inabaki mikono yako, na hivyo tunayabadilisha haya maji sasa, na imekwisha kuwa mvua ya Pacific, bahari ya Pacific, bahari ya Atlantic, bahari ya Hindi na msitu wa Amazon. Tunabadilisha kila kitu katika jina takatifu la Yesu Kristo, tuseme amen.
Amen.
Kwa hiyo tunabadilisha maji yetu sasa, yameshabadilika, tunayaweka hapa. Hii jamani, mnaona ni mvua kabisa. Hii ni mvua, hii ni mvua, hii ni mvua. Hii sasa hivi sio tena maji, tumeshatoa katika hali ya kawaida. Haya tumeshafanya kuwa matakatifu na yamebadilika kwa maombi, yamebadilika.
Amen.
Imani lazima uwe na hakika na kile unachokiamini.
Amen.
Tunamwaga mvua hii Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen.
Amen. Yes.
Naomba hizo ramani zote. Hii ni ramani ya kwanza, nipe zote haraka haraka. Hii ya pili tunaweka hapa. Hii ya tatu tuliyosoma huko ndani naweka hapa. Nipe na hii ya mamea wote hapa, na hii ya magabasio, hii ya magavana wote.
Yes.
Amen. Sasa tuna kitu kimoja tu cha kumshukuru Mungu kwa kutupa fursa Tanzania kuweza kupata fursa ya kuiombea taifa hili kubwa. Tulipokwenda Sao Paulo Brazil, walisema mvua nyingi, tuliomba mvua ya kung'oa madaraja, na hii ndio mvua tunaomba Marekani. Hakuna magavana hawa ambaye atalala usingizi kwa sababu tunaomba mvua nzito. Taifa linahitaji mvua nyingi, na hivyo tunamshukuru Mungu kuona hii fursa. Mungu ametengeneza fursa hii tuweze sisi kama taifa la Tanzania liweze kusaidia. Ndio maana ya mshikamano huo. Tunamuona Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan pamoja na Biden. Kwa mshikamano huu tunashikamana na taifa la Marekani liko katika shida kubwa ya ukame. Na hivyo Mungu tunakushukuru na kuonyesha hivyo, tunapiga makofi kukushukuru kwa kutupatia nafasi hii adimu, haiwezi kutokea, lakini umetutengenezea nafasi ya kukutumikia tukiwa hapa. Neno lako halifungwi, neno lako linafika mahali popote. Kwa imani tumeomba katika jina la Yesu. Tuseme amen.
Amen.
Tushiriki neema ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo
na upendo wa Mungu Baba
na ushirika wa Roho Mtakatifu
ukae nasi sote
sasa na hata milele.
Amen.